Tumsifu Yesu Kristo. Kwa tumechoka sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Kwa walio wengi bila shaka hii sura ni ngeni, si ndio? Wanasema mbona tumeanza kuja hija muda mrefu mahali hapa, hatujawahi kuona hii sura. Anaitwa Padre Liberatus Abeli Mtaturo, ni padre mzaliwa au mwenyeji wa Jimbo Katoliki la Kigoma. Niko hapa Mwanza kwa shughuli za masomo katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Kumbe leo nimepata bahati ya kushiriki nanyi kwa namna ya pekee katika hija hii, na mimi kwangu imekuwa ni baraka kubwa sana, kwa sababu hivi leo ni tarehe ngapi? Tarehe 5, si ndio? Sasa tarehe 5 ya mwezi wa 7, tarehe 5 ya mwezi Julai mwaka 2018 ndipo siku ambapo nilipata daraja takatifu la upadre. Kumbe leo ni siku ya pekee sana. Mnipongeze hata kidogo. Mnipongeze au sistahili kupongezwa? Ukipiga hesabu hapo ni miaka 7 sasa katika utumishi huu, katika utume huu wa upadre. Miaka 7 si haba. Namba 7 katika Biblia inaonyesha ukamilifu wake kwamba kumbe nimesha kuwa mkongwe sasa. Mnipongeze tena jamani, nimesha kuwa mkongwe. Sasa nasema imekuwa ni baraka kubwa kwangu kwa sababu nilipoamka tu kwa neema za Mwenyezi Mungu siku ya leo, bila shaka kwa wengi mawazo yao yalikuwa kwamba sasa leo nakwenda kumshukuru Mungu katika ukumbi gani, tukila na kunywa na kusherekea. Lakini mimi sasa imeangukia siku ambapo nimepata bahati ya kuja kushiriki hija pamoja nanyi. Kumbe nasherekea siku ya upandisho wangu miaka 7 katika hali kama hii na staili kama hii ya kufanya hija. Ni jambo zuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Jambo zuri sana. Kumbe siku hii ya leo, pamoja na mambo yote hayo, tunamshukuru Mungu. Nilipenda tutafakari juu ya mada inayozungumzia kushinda changamoto za maisha kwa njia ya imani. Hii ndio mada ambayo nitamani tuweze kutafakari kwa pamoja, kushinda changamoto za maisha kwa njia ya imani. Ni mada ambayo bila shaka wengi haitakuwa ngumu kwenu, kwa sababu tunapozungumza habari za changamoto za maisha ni jambo linalomgusa kila mmoja. Tunapozungumzia changamoto za maisha, hakuna hata mmoja anaweza kusema kwamba haya mambo hayanihusu. Changamoto zinamkuta kila mmoja wetu aliyepo hapa na ambaye hayupo hapa. Changamoto za maisha ziko za aina nyingi sana, na kila mmoja ana la kwake. Inaweza kuwa ni changamoto za mambo ya kiuchumi. Kila mmoja, kuna watu wanaguswa. Inawezekana wewe alikuhusu la kiuchumi, lakini wako watu ambao linawagusa jambo hili la kiuchumi. Mtu anakosa mahitaji, anashindwa kuwapeleka watoto kupata elimu sawasawa, ila ya kulipia ada hana, wanaugua pesa ya kupeleka matibabu hana, chakula anakula mara moja kwa siku kwa sababu hana pesa ya kutosha kununua chakula. Wako wanaoangukia kwenye kundi la changamoto za namna hiyo za kiuchumi. Wengine wamemaliza masomo yao elimu, lakini wanahangaika usiku na mchana, hawapati ajira. Na kwa hivyo wanasema hivi, kwa nini tulihangaika kusoma mpaka leo hii tuko sawa tu na wale ambao hawakwenda shule, waliogopa kukanyaga umande, na sisi tukakanyaga umande, lakini tuko sawa tu. Sasa tulipoteza muda wa nini na pesa zote za nini? Wanazunguka na bahasha za kaki usiku na mchana, hawapati ajira. Wako wanaoguswa na wako, kama wewe halikuhusu, wako nao wahusu. Changamoto za maisha za kiuchumi. Wako ambao wana changamoto za kimaisha ambazo zinahusu mambo ya hisia, mambo ya kihisia. Wanakuwa kuna kitu kinaitwa msongo wa mawazo.
Msongo kwa Kiingereza sema stress. Unakutana na mtu ameshalimbikiza mambo mengi sana kichwani, yamekosa majibu. Alikuwa na mwenzake wanapendana, mwenzake akamsaliti, akaonekana kwamba sasa hana maana tena. Anafikia hatua anaonekana kama hivi nimebeba mzigo, dunia nzima iko kichwani mwangu. Mawazo mengi, maswali mengi hayana majibu ndani yake. Anafika hatua anatembea barabarani, njiani, anaongea mwenyewe. Unakutana naye sasa, huyu naye amelewa. Haya, sijalewa ndugu yangu, ni matatizo tu ya maisha. Omba Mungu na wewe asikukute changamoto hizo. Kama wewe haikuhusu, lakini kuna watu wanaangukia kwenye kundi hilo, hisia, mawazo mengi mpaka anakuwa na msongo wa mawazo. Wako wengine ambao wana changamoto za maisha zaangukia katika mambo ya kiroho, mambo ya imani ya kiroho. Watu wanakutana na majaribu mazito katika imani zao, majaribu mazito ambayo wewe ukikutana nao unasema kumbe mimi sina shida yoyote. Mtu anapata majaribu, anaweza kukumbwa na majanga katika maisha, magonjwa, akutana na majanga ambayo ni mambo yasiyoeleweka, kila anachokifanya hakiendi, majaribu katika maisha. Wengine wanakuwa na mashaka, wasiwasi, muda wote ni wasiwasi, anatishiwa amani. Akilala usiku anaona vitu visivyoenda sawa sawa, akiamka asubuhi mashaka mengi. Kila mtu anafika hatua hamwamini mtu yeyote kwa sababu ya mashaka katika maisha. Kumbe ninaposema changamoto za maisha ni nyingi mno, na dunia nzima hakuna anayesema kwamba mimi katika swala la changamoto za maisha humo simo, mimi niko salama. Kila mmoja ana la kwake. Wakati wewe peke yako ambaye unadhani kwamba changamoto za maisha ni za kiuchumi, huna pesa, huna ajira, unafikiri kwamba ukipata pesa na ajira basi umemaliza dunia nzima, hakuna changamoto. Ukaulize, wako wengine ni watu wakubwa tu, wana vyeo vikubwa serikalini, unaweza kawa hata ni rais wa nchi. Kama ni pesa si tatizo kwako, kama ni ajira wewe unaajiri watu wote nchi nzima, lakini bado changamoto hazikuachi. Unafikiri rais wa nchi hana changamoto? Hana changamoto eh? Yaani yeye ameketi anawatizama watu wenye changamoto, anasema I say na waonea huruma, mimi sina changamoto. Na yeye anazo kwake. Inawezekana anaketi hata kula chakula akiendi vizuri, changamoto nyingi, mawazo mengi. Kila mmoja anaza kwake. Sasa leo nasema tunatafakari mada hii, namna ya kushinda changamoto za maisha kwa njia ya imani. Hiyo ndio mada ambayo nilipenda tuitafakari kwa kina. Tutafakari kwa kina. Sasa tukitafakari kwa kina mada hii, tutafaidika na mambo yafuatayo. Kwanza tutatambua kwamba changamoto tulizo nazo katika maisha ni jambo la kawaida, si jambo la kushtua, ni jambo la kawaida. Ndio maana tunapotafakari mada hii, kwanza kabisa tulipaswa tuelewe, tuwe na uelewa wa kutosha kuhusiana na changamoto za maisha. Na uelewa huu tunasindikizwa kuelewa kwamba changamoto za maisha ni jambo la kawaida. Unapokutana nazo hupaswi kushtuka, kwa sababu kabla hujakutana nazo ulikwisha pewa angalisho. Sisi kwa sababu ni Wakristo wa Katoliki tuna tamaduni ya kusoma maandiko matakatifu. Mkiwa na nafasi mkasome Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya 33. Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya 33. Maneno ya Yesu mwenyewe anatupa angalisho kwamba ndugu zangu, ulimwenguni hapa mtakutana na dhiki na matatizo mengi. Anatuambia bila kutuficha, katika ulimwengu mnakoishi mtakutana na matatizo mengi na dhiki, mahangaiko mengi, lakini mnapokutana nayo msishtuke, maana mkishtuka mtakata tamaa. Msikate tamaa, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikutana nayo na nikayashinda. Kumbe kama mimi niliyashinda, na ninyi kama mko pamoja nami, ninyi pia mtayashinda. Lakini kwa kifupi ni kwamba unapokutana na changamoto usishtuke, Kwa sababu si jambo geni, ulikwisha pewa angalisho. Ni sawa na mimi nakwambia sasa hivi kwamba ukipita pale getini pale tunapoingilia getini, upande wa kulia kuna joka kubwa limeuliwa likawekwa pale. Kuna linyoka likubwa waliua wakaweka pale. Unatoka hapa ukiwa unajua hiyo kwamba nikifika getini upande wa kulia nitaona kuna nyoka mkubwa wamemuua wakamweka pale. Na ukienda pale kwa sababu unalijua hilo, hutashtuka. Sawa na yule ambaye hajui chochote. Hajui, hajaambiwa wala hajaona, ila anatembea akiwa ana mawazo kwamba pako salama, alafu nafika pale getini anatupia jicho upande wa kulia, anakutana na lijoka. Hata kama umeliua atashtuka, atapiga kelele. Na akipiga kelele tunasikia anaita mama, haiti baba. Mama, sijui ni kwa nini tunaita mama. Baba, kwa sababu sisi tunaamini kwamba kati ya mama na baba aliye na nguvu za kimwili, kawaida tunasema ni baba. Na likitokea janga lolote nyumbani, kama kuna mwizi amekuja au kama kuna mnyama mkali amekuja au kuna watu wenye nia mbaya, wa kutafutwa hapo ni baba. Mmelala usiku, mnasikia mlango unagongwa kaka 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 kaka, alafu mama ukasikia, lazima utasikia baba fulani, baba fulani, sikia sikia sikia, baba fulani, sikia. Lakini baba akiwa wa kwanza, anasema mama fulani, shauri yenu, angalieni huko, angalieni huko, watakushangaa. Sasa wewe ndio wa kuokoa jahazi. Sasa nashangaa kama tunafahamu kwamba baba ndio mwenye nguvu za kuokoa na kuilinda familia katika mambo ya kimwili. Alafu sisi tunapopata balaa wa kwanza kuita ni mama. Sijui tuna maana gani? Unakutana na nyoka, mama, mama, mama hana uwezo wa kusaidia, mwenye uwezo ni baba katika hilo. Lakini nicho point yangu ni kwamba ukiwa unafahamu kwamba kuna jambo sehemu fulani na unapokutana na jambo hilo hushtuki. Lakini kama hufahamu, una haki ya kushtuka. Sasa sisi tumekwisha pewa angalisho kwamba katika dunia tunayoishi tutakutana na changamoto na magumu mengi. Hilo tunazaliwa tukiwa tunaambiwa mtakutana na magumu na changamoto nyingi. Sasa cha ajabu tunapokutana nazo ni kwa nini tunashtuka? Kwa nini tunaona ajabu? Wakati tumekwisha pewa angalisho kwamba hizi lazima, huwezi kuzikwepa, huwezi kuzikwepa. Umezaliwa, umetoka tumboni mwa mama, huwezi kukwepa changamoto katika maisha. Uwe mdogo, uwe mkubwa, uwe na cheo, usio na cheo, uwe na elimu, usio na elimu, changamoto huwezi kuzikwepa. Na sisi tumepewa taarifa hizi na Yesu mwenyewe kwamba huwezi kuzikwepa. Hili ni jambo la msingi sana kila mmoja kulifahamu kwamba changamoto huwezi kuikwepa. Hata uende wapi, huwezi kuikwepa. Kumbe unapokutana nayo, hili itakusaidia kwamba hutashtuka na hutakata tamaa, kwa sababu tukisha jua kwamba atakutana na magumu katika maisha yangu. Hii ni jambo la msingi sana kulifahamu, kila mmoja atakuwa kulifahamu. Jambo lingine katika kipengele hicho ni kufahamu ya kwamba changamoto hizi tunazokutana nazo za aina yoyote ile, yawe magonjwa, yawe dhiki ya kila aina, ya kiuchumi, ya kila kitu, ya kiroho, kila kitu, changamoto yoyote si adhabu kutoka kwa Mungu. Kila mmoja alipaswa fahamu, si adhabu kutoka kwa Mungu, si adhabu. Changamoto ile unapokutana nayo si adhabu kwamba tumepewa na Mungu adhabu, hapana. Na ukilitambua hili, unapokutana na magumu huwezi kukimbilia mara moja kumlaumu Mungu, huwezi. Maana tulio wengi tukutana na magumu na changamoto katika maisha, tunakuwa wepesi wa kumkufuru Mungu, kwamba sasa huyu Mungu hanioni, Mungu hanipendi, Mungu hanijali, mbona mimi napata hili, mbona wale hawapati na lile. Ukitambua kwamba changamoto unayokutana nayo si adhabu uliopewa na Mungu, huwezi kukimbilia kumlaumu Mungu unapokutana na changamoto, huwezi. Badala yake utatambua ya kwamba Mwenyezi Mungu ameruhusu changamoto hiyo akiwa na makusudi yake, na hakuna hata sekunde moja makusudi ya Mungu yakawa na nia mbaya kwetu. Maana neno la Mungu linasema kwamba mawazo ninayowazia ninyi binadamu si mawazo ya mabaya, ni mawazo yaliyojaa wema ndani yake. Tatizo kubwa tulio nalo sisi, tatizo kubwa tunapokutana na changamoto, huwa tunaishia kuona hapa, hatuoni mbele baada ya hapo.
Tunaishia kuona hapa, hatuoni mbele baada ya hapo. Sasa Mwenyezi Mungu anaona zaidi ya hapo tunapoona sisi. Kumbe anapokuwa amenuia jambo jema kupitia ugumu fulani, sisi hatuoni ule wema alionuia Mwenyezi Mungu, tunaona ule ugumu tulio nao kwa wakati huo. Ndio maana tunashawishika kumlaumu Mwenyezi Mungu. Lakini kama tunafahamu hakika kwamba changamoto hizi si adhabu kutoka kwa Mungu, huwezi kukimbilia kumtukana Mwenyezi Mungu, huwezi kukimbilia kumlaumu Mwenyezi Mungu. Sasa asema hizi changamoto tuwe makini nazo sana, kwa sababu mwovu shetani amekuwa akitumia kama kipengele muhimu sana cha kutukamata sisi binadamu, kipengele cha muhimu sana. Na ndio sababu huwa hatukati tamaa tunapokuwa katika burudani na furaha katika maisha yetu. Wakati wa furaha na amani huwa haufikirii habari za kukata tamaa. Mawazo ya kukata tamaa yanakuja unapokutana na ugumu katika maisha. Ndio sababu wale Wayahudi wakamwendea Yesu na kumuuliza, hivi mke wangu akinikosea na kukosa uaminifu kwangu, je, naweza kumpa talaka? Walimuuliza swali hili, hivi mke wangu anapokuwa amekosea, amenikosea kabisa, amekosa uaminifu kwangu, je, naweza kumpa talaka? Lile swali linaonyesha wazi kwamba waliomuuliza hilo swali Yesu walikuwa katika magumu ya maisha ya ndoa. Kwa sababu wewe mwanandoa, wewe una mke wako, wewe na mume wako, mna watoto, katika nyakati zile za furaha na amani mnafurahia maisha. Mume wako akichelewa kurudi nyumbani, unachukua simu na kumpigia, alo bebi wangu uko wapi? Natamani yaani nimekumisi kweli kweli, mbona ufiki? Ni saa 2 kasoro usiku, uko wapi? Na mume wako anajibu yuko kwenye daladala, yuko kwenye gari. Aseme mke wangu, natamani hii gari ingegeuka kuwa ndege nikaruka haraka nifike, nimekumisi, yani natamani nikifika na akifika nyumbani, unamkumbatia, unambusu, unamuao. Sema he. Wakati kama huo habari za kuachana hazipo. Wala wazo la kusema kwamba niachane na mume wangu, niachane na mke wangu haziwezi kuja kwenye wakati kama huo. Lakini wakati ule wewe mwanamke unapewa habari na jirani yako, bwana, una habari, unaibiwa. Unaibiwa na nani? Unaibiwa tena na rafiki yako tena kabisa wa karibu, unaibiwa. Ah, wewe acha mambo yako bwana, mume wangu mimi nampenda sana na yeye ananipenda, hawezi kunisaliti sana. Ah, tusiandikie mate na wino upo. Una nafasi ya kutosha, ndio, twende pamoja. Pwa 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 pwa. Unaona pale, nenda kagonge mlango pale, utamkuta mume wako. Na mwanamke anakwenda papa, unagonga unagonga, wanatoka hivi, unakuta kuna mwanamke mwingine tena rafiki yako karibu, wamefanya mambo ya ajabu za Mungu wangu. Uhitaji ushahidi zaidi ya huo. Ushahidi wote 100% umeshaupata. Wakati huo wazo la kuachana litakuja. Kwa sababu sasa ni hasira, sasa hapo mambo gani sasa amenikosea uaminifu yatakuja. Unapokuwa na wakati mgumu ndipo shetani anapotumia fursa hiyo ili uweze kufanya maamuzi ambayo yatakuletea shida zaidi baada ya kufanya maamuzi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kumbe nasema tuwe makini sana na mambo ya changamoto, kwa sababu ndiyo gia anayoitumia mwovu shetani tuweze kufanya mambo mabaya ambayo yatamchukiza Mungu. Mambo mabaya. Na mimi nasema kwamba kila mmoja hayuko salama, kwa sababu kwa upande wa changamoto za maisha kila mmoja ana za kwake, kila mmoja. Wewe ambaye uko kwenye maisha ya ndoa unaweza ukamtazama huyu padri, ukamtazama mtawa, ukasema jamani, jamani, jamani. Mimi na kaka zangu wakati fulani walikuwa na changamoto nyingi kwenye maisha yao ya ndoa. Nilipokuwa nakwenda kuzungumza nao, wanasema ese padri, kwa kweli bora yako wewe. Sasa, kwa nini? Yaani wewe umechagua fungu lililo bora. Kwani ni nini jamani? Huku moto tunaopitia sisi, yaani wewe wazee kwa kweli mshukuru Mungu tu. Huu moto haujaukanyaga. Ila yani tumeshaingia kwenye moto ambao kutoka huwezi, lakini huku kwenye ndoa kuna moto mkali sana unawaka. Wanaongea kwamba bora yako wewe padri, umechagua fungu iliyo bora. Na mimi moyoni naambia mngejua. Mngejua huu moto ndio nao mimi ni mkali mara 10 kuliko wa kwenu. Lakini siwezi kuwaambia kwa sababu mimi ndio nitakuwa niwatie nyinyi moyo. Sasa mimi nikianza kuonekana nimelegea na kukata tamaa, hiyo nguvu ya kutia moyo nitaitoa wapi? Lakini moto kiukweli, hata mimi siko salama na moto mkali sana. Kwa sababu kumbuka, wakati wewe ni muumini, Unapitia changamoto kwa sababu muovu shetani linaweza kukubusti kukutikisa kuona imani yako. Nguvu ninayotumia muovu shetani kukubusti na kukutikisa wewe si sawa na nguvu ninayotumia kunitikisa mimi. Kwa sababu alishasema hivi, nitampiga mchungaji na kondoo watafanya nini? Kumbe kwako kama umetumia nguvu ya kutumia mshale wa kufanyia hivi mshale kukwinda, kwangu atatumia risasi. Kwako kama umetumia risasi ya kupiga kwa yeye, mimi atatumia bomu. Kunitupia bomu. Kama wewe umetumia bomu la kawaida, mimi natumia ile bomu la nuclear ambalo likitua hapo watu miaka yote hawezi kuishi hapo. Lazima atumie nguvu kwangu kubwa zaidi kuliko kwako. Kwa hivyo kama ni moto wewe unawaka wa degree 100, mimi ni moto wa degree 1000. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kifupi ni kwamba hakuna aliye salama kwa changamoto za maisha. Kila mmoja anakutana nazo, kila mmoja. Kila mmoja. Za kiuchumi, za kiimani, kiroho, za mambo ya kihisia, kila mmoja. Kila mmoja. Mimi kwa mara ya kwanza baada ya kuwa padre, maana niliingia katika maisha ya upadre nilikuwa na mawazo fulani kwamba mapadre ni watu ambao hawakutani na vishawishi, hawakutani na majaribu. Yaani wao wakishakaa na kusali basi ile nguvu ya Mungu, vishawishi vinaishia kule, haviwagusi hata kuwasogelea. Kwa hivyo wenyewe wanakuwa salama, na wale ambao muovu shetani anawatumia wanamuogopa padri. Yaani shetani hawezi kumsogelea padri, anamuogopa. Kwa padri hawezi kupata kishawishi cha muovu shetani. Ndio mawazo ndio kuwa nayo. Ndio mawazo ndio kuwa nayo. Kwa mara ya kwanza nilipata kishawishi, alafu nikashtuka nikasema, ala, hivi mimi ni padri au sio padri? Mbona kimekuja hiki kishetani kwangu? Tena kishetani ambacho hakina aibu. Unajua shetani miaka zamani kidogo alikuwa na kaaibu kidogo, ila siku hizi aibu hana. Shetani zamani alikuwa na aibu kidogo, siku hizi aibu hana. Kwa sababu shetani zamani alikuwa anatumia vile vitu ambavyo katika hali ya kawaida mwanaume aanza kumfuata mwanamke kumshawishi, unajua nakupenda, I love you. Lakini sasa mimi ni mke wa mtu, hata mimi ni mume wa mtu, lakini I love you hivyo hivyo, tuendelee. Ni mwanaume anamwambia mwanamke. Ilikuwa miaka ile shetani alifanya hivyo. Ila sasa hivi shetani amekosa aibu. Sasa mwanamke sasa ndio anakuja kushawishi mwanaume. Hivi mnanielewa? Najua huku kwenu huku Mwanza ya mambo hayapo. Haya mambo Wasukuma ni wastaarabu sana, haya mambo hayapo. Yako sehemu nyingine. Umeweza kutana na mwanamke katika hali ya kawaida, mwanamke ni kiumbe chenye aibu katika mambo kama hayo, anakuwa na aibu. Mambo mengi tu anakuwa na aibu. Mambo ya kawaida katika maisha, mwanamke anakuwa na aibu. Ndio maana huwezi kutana mwanamke katika sehemu tu amekaa sehemu anapayuka payuka, wewe fulani, wewe wangaruka, wala anaongea katika saa fulani. Huwezi kutana mwanamke kwenye masuala ya msosi, mmetenga chakula hadharani hapo, hata kama ana njaa kuliko wewe mwanaume, atakula tu kweli kuonyesha kama jamani mimi tayari nimeshiba. Lakini kama mwanamke yuko wa wa wa, sahani imekwisha, sasa tumekwisha wenyewe. Mwanamke anakuwa na aibu. Sasa ikifika hatua sasa mwanamke anakwenda kwa mwanaume, unajua I love you, I love you so much. Wewe si mwanamke? Ndio. Sasa mimi sasa I love you. Ujue shetani sasa ni wa kizazi hiki, hana nini? Aibu. Wa zamani alikuwa hawezi kufanya hivyo, shetani ameshaongezeka na sasa hivi hana aibu tena. Sasa mimi nilikuwa nasema kwamba padri yeye shetani anamuogopa. Mambo ya changamoto na vishawishi havimsogelei hata vinaishia mbali huko. Atavisikia kwa watu tu. Sasa siku moja nikawa bado kapadri kapya kapya na mafuta yale ya Krisma yananukia nukia na moto. Sasa hapa shetani atapitia kule, hawezi kusogea, ile mafuta yananukia. Anakuja mwanamke parokiani, Padre, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Kwa nje ni kwa unyenyekevu mkubwa, tumsifu Yesu Kristo milele amina, na kakanzu kangu kanameremeta vizuri, bado mpya. Sasa ishazeeka na ndevu zimeshakuwa na mvi, bado mpya. Una shida gani mama yangu? Kwa kweli padre, na shida tu ya kuungama. Sema he, haya mambo mazuri, Mungu anataka watu namna hiyo. Sasa twende hapo ofisini tukaungame, kwa sababu tuwezi kuungamishia hapa nje. Sawa sawa. Nachukua ufunguo tunaingia ofisini.
Tunafika pale sehemu ya kuungama sasa, nimeketi kwenye kiti, yeye apige magoti aanze kuungama. Na kweli akapiga magoti. Sasa amepiga magoti karibu yangu, lakini anaona kama haitoshi, anaendelea kusogea tena. Huyu namna gani? Huyu namna gani? Na mimi nadai kurudi nyuma na kiti, na yeye anasogea tena. Anaanza kwa jina la Baba, haijaisha. Mikono ametoa, alikuwa ameshika hivi, anaiachia, anaegemeza kwenye mapaja yangu. Sasa, nimekwisha. Akili inaanza kuja kwamba huyu mtu hajaja kuungama. Hii ni shetani ambayo ni kizazi kipya, halina hata mshipa wa aibu. Hebu jihami haraka haraka mara moja. Kemea mara moja. Sasa wewe dadangu umekuja kuungama au na habari zako? Ndipo anza, unajua padri, mimi siku nyingi nilikuwa nakuona, nilikuwa nashindwa kukuambia. Sema oho. Na padri tena. Mbona nilikuwa naamini padri mambo ya changamoto hizi hayamuhusu. Hizi imetoka wapi tena hizi? Sasa ndipo anakuja akili kwamba ondoka nyuma yangu shetani. Katika mambo kama hayo usianze tena mijadala kwamba lakini sasa wewe kwani wewe umetoka wapi? Kwani wewe huna mume? Usiruhusu mjadala kwenye mambo kama hayo. Ndio maana Yesu alikuwa anatoa majibu mafupi alipojaribiwa na shetani. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeisha hiyo. Akaambiwa kwamba sasa geuza mawe haya yawe mkate, naye akaanza, unafikiri mimi siwezi? Mkate wa namna gani? Mkubwa mdogo? Wa duara, wa pembe nne, mwekundu, mweupe. Hakuanza habari hizo. Shetani ukimpa nafasi hiyo atakubwaga chini, dakika moja ni nyingi. Usiruhusu mazungumzo ya shetani hata siku moja. Baba wa waongo nilijanja sana lile. Na kwa sababu nili malaika, lilipewa nguvu za kimalaika zile, lilipotupwa duniani halikunyang'anywa zile nguvu, lilibaki nazo. Shetani huwezi, katika nguvu za kibinadamu na shetani huwezi kumshinda, ni malaika. Zile nguvu za kimalaika kunyang'anywa, alibaki nazo. Ndio maana linaweza likakutazama likajua jana ulifanya nini, na ukuwa nalo, lakini linajua. Nataka habari hizi mkawaulize watu ambao wanajifanya wenyewe wanachukua ile kazi sasa ya kupunga mapepo. Kwa jina la Yesu toka, toka. Sasa ukienda jana jioni umetoka kwenye mchepuko lako huko, umerukaruka na mchepuko lako, alafu asubuhi unaambiwa bwana huyu ana mapepo, njoo uyatoe. Alafu unakwenda pale na Biblia yako, kwa jina la Yesu toka, toka kwa jina la Yesu. Litakutazama linakuzoom, alafu likikuonea huruma litacheka kidogo. Na wewe kabisa, wewe jana saa 2:30 usiku jana na yule fulani jana, linakuumbua mbele za watu. Ndio maana kabla kufanya kazi ujiandae vizuri kiroho. Shetani ana nguvu za kimalaika, huwezi kumshinda kwa mjadala wa kawaida, atakuumbua, atakubwaga. Ndio maana Yesu anasema, alikuwa anatoa majibu mafupi tu, toka nyuma yangu shetani. Na mimi yule mwanamke wa ofisini pale nikatambua huyu ni shetani ambaye hana aibu. Nilitamka mara moja, toka nje shetani wewe. Oh, basi padri usimwambie mtu, toka. Sasa ndio nikapata akili kwamba kumbe changamoto hizi na mapadri nao zinawakuta. Hakuna aliye salama, kila mmoja ana za kwake. Hakuna aliye salama. Sasa sisi inawezekana tunazo changamoto nyingi sana, tunazo changamoto nyingi sana, nyingi katika maisha. Lakini kwanza, kama tulivyoambiwa na Yesu, tusione kitu kipya wala kitu cha ajabu. Na tunapokutana nayo usishtuke na kukata tamaa, ila kwa sababu amekwambia mimi Yesu nilizishinda na wewe utazishinda unapokuwa pamoja nami. Ukitaka kupambana nazo wewe kama wewe, ndio nasema utapambana wewe na shetani, dakika mbili ni nyingi, atakubwaga mweleka. Ili uweze kushinda changamoto yoyote katika maisha yako, lazima uwe pamoja na Yesu. Lazima. Huwezi kuishinda nje ya Yesu, huwezi. Kwa sababu unapambana na mwovu Ibilisi, huwezi. Lazima uwe pamoja na Yesu ndipo uweze kushinda changamoto hii. Na ndio maana waliotambua jambo hili wamepiga hatua kubwa sana katika maisha. Wamepiga hatua kubwa sana. Ambaye unakutana naye ukimwangalia unamuonea huruma, Mungu wangu, hivi na hii tatizo lake kweli, hivi anapata amani kweli? Yeye anakuangalia, yeye ndiye anakuonea huruma wewe sasa. Kwamba huyu mtu mbona anakuwa mwepesi kukata tamaa kwenye maisha yake. Mungu anaruhusu changamoto hizi, lakini unapopita nazo changamoto hizi hakuachi peke yako.
Anakusindikiza katika changamoto hizi. Lengo kubwa ni kuhakikisha hivi huyu mwanadamu anapotamka kwamba ninampenda Mungu wangu, namwamini Mungu wangu, namtegemea Mungu wangu, je, anamaanisha kutoka moyoni au anaongea maneno yanatoka mdomoni? Ili jibu lipatikane la uhakika, lazima mtihani uje. Unaweza ukafundisha darasani wanafunzi wako ukawauliza, je, mmenielewa? Ndio. Mmenielewa? Ndio. Nitoe swali? Hapana. Sasa mnaogopa nini? Kama mlisema ndio, sasa mimi nitakuwa na uhakika gani kama ni ndio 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 kweli? Lazima nipate kwanza kwa mtihani kwa kuwajaribu, swali la kuwajaribu, linipe jibu kama hakika mmenielewa. Sasa sisi tunakuwa wepesi, nampenda Mungu, namwamini Mungu, namtumainia Mungu. Katika kuongea, je, unamaanisha kweli? Ili jibu lipatikane, lazima upate mtihani. Leo Mtume Petro anatuambia wazi kwamba kama vile dhahabu inapotupwa katika tanuru la moto na kupata joto kali sana, ndivyo inavyozidi kuwa imara na yenye thamani kubwa. Na anasema vivyo hivyo imani yenu lazima ijaribiwe katika majaribu mbalimbali, ili tuweze kuwa na hakika kwamba watu hakika wanampenda Mungu, wanamwamini Mwenyezi Mungu. Lazima tupitie mtihani. Sasa mitihani nasema iko ya aina nyingi. Iko aina nyingi. Na kila mmoja anapewa kwa saizi yake. Kila mmoja anapewa kwa saizi yake. Kwa sababu katika imani yako makundi kama vile tunavyokuwa katika miili. Unazaliwa ni mtoto mchanga. Na katika imani vivyo hivyo kuna hatua ya kuzaliwa anakuwa kama mtoto mchanga. Kuna kukua anakuwa imara katika unakuwa umeshakuwa shupavu. Na katika imani pia unakuwa unafikia hatua unakuwa shupavu. Na katika maisha kuna kuzeeka na kunyong'onyea na kufa. Na katika imani pia habari za kufa zipo. Tunazaliwa katika imani, tunakuwa katika imani, lakini pia usipokuwa makini unaweza ukafa katika imani. Ndio maana Mtume Paulo mara nyingi amekuwa akiwaita watu mbalimbali kwamba wewe ni mwanangu, Timotheo, wewe ni mwanangu niliyekuzaa katika imani. Na kuna wakati anawahubiria watu mafundisho msingi ya maana, akaja kutambua kwamba anapoteza muda wake, na akasema wazi kwamba ninapoteza muda wangu. Kwa nini? Kwa sababu nimegundua kwamba nimechukua chakula cha watu wazima na kuwalisha watoto wachanga. Mtoto wa mwaka mmoja unaweza kumpa makande ya kala na maharage wewe, au viazi akatafuna kana miezi mitatu. Mtume Paulo akasema hivi, nimetambua haya mafundisho ninayotoa ni ya watu ambao wameshakomaa katika imani. Sasa mimi nimekosea, nimeletea watoto wachanga katika imani, kumbe yanapita hapa yanatokea huko, hawanielewi chochote. Katika imani kuna hatua kuwa mtoto mchanga. Katika imani kuna hatua ya kukua. Mtume Paulo anasema msaidiane katika imani ili mkue katika imani, muwe imara katika imani yenu. Ukizubaa pia unakufa katika imani. Mtume Yakobo anasema hivi, imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Sasa kila mmoja ajitafakari, yeye yuko katika hatua gani? Uko katika imani yako, upo katika hatua ya mtoto mchanga, upo katika hatua ya mtu mzima, au umeshakufa katika imani? Kila mmoja. Lakini kwa sababu umekuja katika kituo cha hija kwenye kundi waliokufa katika imani, wewe haupo tena. Waliokufa katika imani hata hapa huwezi kumuona. Unakuja kwenye hija na kwambia una akili mbovu kweli kweli. Mbona kuna burudani fulani huko, kuna tamasha huko la mwanamuziki anakuja. Kuliko ni kwenda kwenye hija, si bora kule kwenye tamasha ukacheze ngoma huko, upate na soda unywe. Huyo aliyekufa katika imani. Sasa sema changamoto unazokutana nazo zinakuja kila moja kulingana na hatua ulio nayo. Kama wewe ni mtoto mchanga katika imani, yatakuja majaribu yanayoendana na level yako ya mtoto mchanga. Kama wewe ni mtu imara katika imani, yatakuja ile makombola ambayo ni size na level yako katika level yako ya imani. Kama umeshakufa, wala hata shetani hahangaiki na wewe. Ili iweje? Ameshakuvuna tayari, ili iweje? Ndio maana Mtume Paulo anasema hivi, hakuna mtu anayejaribiwa zaidi ya uwezo wake. Anasema Mtume Paulo, hakuna yeyote anayejaribiwa zaidi ya uwezo wake. Kila jaribu linalokuja liko ndani ya uwezo wako.
Sasa kabla Mungu hajaliruhusu jaribu hilo, amekwisha kuangalia uwezo wako ukoje, ndipo analiruhusu. Kwa unapoanguka katika jaribu na kukata tamaa na kutenda dhambi, usisingizie kwamba Mungu, hii ilikuwa inazidi uwezo wangu. Hapana, ni uzembe wako tu. Ni uzembe wako tu. Ndio sababu unaweza kukuta mtu anakutana na jaribu kubwa kubwa, lakini bado yuko imara katika imani yake. Unaweza kuona matatizo yako, unaonekana sasa Mungu umeniacha, umenitupa. Nikakwambia njoo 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 njoo, nikakupeleka kwa watu wenye matatizo yao sasa, wale mabouncer wenye misuli ya imani. Nikakuvuta njoo njoo njoo, nikakufikisha hapo. Waangalie wenzako majaribu wanayoyapata. Ukishayatazama sema oho, Mungu samahani sana, kumbe mimi sina shida yoyote kabisa. Mimi sina shida yoyote kabisa. Juzi ilikuwa ni Alhamisi, kuna shangazi yetu mmoja ametoka huko kijijini akasema, sasa padre, mimi nimeandikiwa rufaa ya kuja Bugando. Mimi nina shida kubwa sana ya mguu na nimeshazunguka mahospitali, nimekata tamaa, naona tu basi ninyooshe mikono, mimi ni mtu wa kufa tu. Sema unakosea kusema hivyo. Wewe panda gari uje huko hospitalini utapata matibabu. Hata nikija haisaidii lolote. Walikuwepo kabla yangu, walikuja hospitalini wakafa, kwa na mimi ni wakufa tu. Maneno yake namna hiyo. Nikaambia mpandisheni gari huyo, na ni mtu mzima na miaka 81. Ameshazeeka zeeka. Kwa hiyo maneno yake na kukatakata tamaa. Nikamwambia mpandisheni gari huyo, akifika stendi mimi nitakuja kumpokea hapa. Nimpeleke moja kwa moja mpaka hospitalini Bugando. Sawa. Amefika, wakanipigia simu mida ya mchana mchana, njoo tumefika. Nikaenda Nyegezi nikawapokea kwenda mpaka Bugando pale. Tumefika pale Bugando, pale emergency tunaandikia tunaandikisha tunajaza form. Wakapitisha sasa, unajua pale emergency unapotua pale ambulance, kwamba wale wagonjwa wametoka huko wako mahututi, wakifika pale na kimola kinalia, manesi wameshafika pale tayari kubeba na kumpeleka kwenye vitanda vile. Tuko kwenye mahangaiko hayo, tukasema huu inakuja ikatua pale, wakashusha mtu ambaye huwezi kumwangalia mara mbili. Kale kashangazi kanaangalia na mimi niko naangalia, kasema afadhali ameona sasa leo level ya juu zaidi yake. Huyu anaishi sasa, yeye anaishi, sasa umeleta usaini hapa. Huyu ni mgonjwa, yeye ni mgonjwa. Kumbe afadhali yangu mimi. Kasema bwana yangu wewe unalialia tu, wako wenye hali mbaya kuliko wewe. Baada hapo tukaanza mizunguko kwenda kwenye vipimo na wapi, tunafika sehemu sasa hauwezi kupanda ngazi na kushuka na shida ya mguu, lakini pale Bugando kuna ile huduma ya lift. Mnafungua pale, mnaingia, mnabonyeza namba mnataka kwenda, inakupandisha na kushusha. Sasa kale kashangazi kangu bwana kalikuwa ndio mambo ya mara ya kwanza kuyaona na kuyashuhudia. Sasa Mungu wangu, afadhali sasa nimeokoa nikuja kuona na vitu hivi. Ningekufa sijaona vitu. Kumbe duniani kuna vitu kama hivi. Nasema wewe unakata tamaa mapema kwamba nina changamoto kubwa. Unasahau kwamba kuna changamoto kubwa zaidi yako. Lakini hata hiyo ulionayo si kwamba iko nje au juu ya uwezo wako. Mungu aruhusu changamoto ambayo iko juu ya uwezo wako. Ndio maana hata Ayubu alipokuwa anataka kujaribiwa na shetani, Mungu alimwambia kwanza shetani kwamba huyo mtumishi wangu wewe umemwona? Ndio, ni mwaminifu sana kwangu. Shetani akasema ndio, lakini ruhusu nikamtesti kidogo. Na Mwenyezi Mungu akasema nakuruhusu, lakini masharti, mtesti katika mambo yote unajua, lakini usiguse nini? Usiguse nini? Ndio, maana Mungu ameshaona kwamba uwezo wake Ayubu unaishia hapa. Ukivuka hapo utakuwa unamuonea. Hana uwezo zaidi ya hapo. Mungu anaruhusu majaribu yale ambayo yako ndani ya uwezo wako. Likikushinda ndugu yangu, ni wewe na uzembe wako. Wewe na uzembe wako. Usisingizie kwamba Mungu hii ilikuwa inazidi uwezo wangu. Lakini leo nasema tunazungumza namna ya kushinda majaribu kwa njia ya imani. Usithubutu hata mara moja kupambana na changamoto za maisha kwa nguvu zako peke yako. Usithubutu. Utafika mbali. Lazima utakuwa mweleka tu, hufiki mbali. Siku zote unapokutana na changamoto, tanguliza kwanza Mwenyezi Mungu mbele yako. Kwamba Mwenyezi Mungu, wewe unanifahamu vyema. Kabla sijazaliwa wewe ulinifahamu vizuri mno. Sasa hili nakutana nalo kwa uwezo wangu inaonekana ni gumu kweli kweli.
Lakini bila shaka wewe unafahamu yote. Hebu nipatie mwongozo, navuka namna gani katika jambo hili? Hiyo ndio sala ya mtu mwenye imani. Kwa sababu imani siku zote haijaribiwi katika mambo ya burudani. Hilo utakuwa ulijue. Imani inajaribiwa katika changamoto. Haujaribiwi katika tafrija na anasa. Tunapima imani yako katika masufuria ya wali na mahotpoti ya nyama. Hatupimi imani huko. Imani tunaipima katika changamoto na magumu. Na ndio maana hata yule mwanamke ambaye alikwenda kuomba msaada kwa Yesu kwamba na mwanangu ni mgonjwa sana, naomba sana unisaidie umponye mwanangu, ni mgonjwa sana. Yesu akataka kupima imani yule mama kwa njia ngumu, si kwa burudani. Akamwambia, mama, una changamoto? Ndio. Mwanao mgonjwa? Ndio. Unataka nimponye? Ndio. Lakini unafahamu kwamba si jambo la busara kuchukua chakula cha watoto wako na kuwatupia nani? Mbwa. Si unanielewa? Yaani kwa kifupi ni kwamba wewe ni sawa na nani? Na mbwa. Hao ndio nao ni wa maana kuliko wewe. Sasa najiuliza, hivi wewe ungepewa jibu kama hilo, ungeendelea kuomba msaada wewe? Kwamba wewe mama unafahamu kwamba si jambo la busara kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Maana Wayahudi walijiona wao ni watu, Wasamaria na watu wa mataifa mengine walionekana kama ni wanyama tu, hawana thamani yoyote. Na Yesu akataka kumpima katika jambo kama hilo. Lakini yule mama kwa sababu alikuwa na imani thabiti, akasema, Bwana mkubwa, nakubali yote, mimi ni sawa na mbwa. Lakini point ni kwamba hata mbwa huwa wanaokota okota tumakombo tunatodondoka kwenye meza ya bwana wao. Mimi naomba basi hata tumakombo uto tunanitosha. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu akasema hakika, akawageukia wale wengine wote ambao walikuwa wanasema sasa nyende watoto, huyu ni mbwa. Akawaambia hivi, huyu anawazidi nyinyi nyote. Katika mambo ya imani sijaona mwenye imani sawa na huyu mama. Na akampatia shida yake ikaisha, akampatia matibabu binti yake akapona. Alipima imani yake kwa njia ngumu. Hakupima kwa lugha nyepesi na laini ya kubembeleza. Alimpima kwa lugha ambayo kwa kifupi ni kama amemtukana. Majaribu ni sehemu ya maisha kupima imani yetu. Na imani haipimwi kwa burudani, inapimwa kwa njia ngumu. Kila mmoja ajiulize swali katika nafsi yake. Kila mmoja atafakari katika moyo wake kwamba ni changamoto gani kubwa ambayo umeshawahi kukutana nayo, na changamoto hiyo ama ikakusababisha umuone zaidi Mungu katika maisha yako, au ikakusababisha kuona kama Mungu amekuacha. Kila mmoja atafakari kwamba ni changamoto nyingi umepitia, lakini ni ipi iliyo kubwa kuliko zote ambayo ulipokutana nayo ikakupelekea ama kumkufuru Mungu na kusema Mungu umenitupa, umeniacha peke yangu, au ndipo ukamuona zaidi Mungu kwamba Mungu katika hili nitavuka kwa sababu niko pamoja nawe. Mambo haya yote ulishatuambia kwamba tutakutana nayo, na kwa sababu wewe umeshayashinda na sisi tutayashinda pamoja nawe. Ni nani kati yenu amekwisha kutana na changamoto kubwa akamuona Mungu zaidi katika changamoto hiyo, au akaona kama ameachwa na Mwenyezi Mungu? Kila mmoja tafakari. Na kama ulifika hatua ya kumkufuru Mungu na kusema Mungu umeniacha peke yangu, tumia fursa hii katika nafsi yako kimya kimya kumwambia Mungu, naomba unisamehe sana, kwa sababu maandiko matakatifu yasema hakuna dhambi iliyo kubwa kuliko zote kama dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Na dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu kwa kifupi ni dhambi ya kukata tamaa. Dhambi ya kukata tamaa ni pale ambapo anasema kwamba hata Mungu hawezi kunisaidia. Atafakari kwa kina ndani ya nafsi yake, ni ipi changamoto kubwa aliyopitia, na baada ya kukutana na changamoto hiyo yalikuja mawazo gani katika akili yako, katika nafsi yako? Je, uliendelea kumwona Mungu zaidi katika maisha yako katika changamoto hiyo, au ulielekea kukata tamaa Kwamba Mungu amenitupa peke yangu katika changamoto hii. Kila mmoja tafakari kwa kina. Na kama utatambua kwamba ulikata tamaa na kumkufuru Mwenyezi Mungu, tumia dakika moja hii, dakika mbili, wewe pamoja na Mungu wako, kumwambia Mungu, naomba unisamehe sana kwa sababu sikujua nalolitenda. Lakini kama ulimuona zaidi Mungu katika maisha yako, mwambie Mungu, nakushukuru sana kwa neema zako, naomba unitie nguvu zaidi, kwa sababu magumu hayaishi leo. Maana maandiko matakatifu yasema yule atakayevumilia mpaka mwisho. Swali linakuja, huo mwisho ni lini? Lakini yule atakayevumilia mpaka mwisho, huo mwisho ni lini? Mwisho ni pale tutakapokuwa tumekulaza katika jeneza, tunakuweka katika kaburi, huo ndio mwisho. Utakaposema kwamba nimevipiga vita vivyo vizuri, imani nimeilinda, si ndio? Si ndio maana yake? Sasa huo ndio mwisho unaozungumzia Yesu. Unapokuwa bado hai, unapumua katika dunia hii, haziwezi kukuacha changamoto mpaka utakapokata roho, unaondoka dunia hii, ndio mwisho wa changamoto zako. Muombe Mungu akutie nguvu, usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Wengi tunashindwa kupambana na changamoto za maisha kwa sababu tunadhani kwamba tunayaweza yote, tunayaweza yote, na kwamba wako wanadamu wenye nguvu kuliko Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio shida ilipoingia hapo, wako wenye nguvu kuliko Mwenyezi Mungu. Sasa mimi najiuliza swali, kuna mtu aliniuliza swali kwenye mafundisho kanisani, tena parokia mojawapo katika Jimbo Kuu la Mwanza. Akasema, padri, mimi naomba niulize swali ambalo kama nitawakwaza watu wanisamehe kabla sijauliza. Akasema umesamehewa, ulize. Akasema mimi nilikuwa na shida kubwa sana. Nimeolewa, nimekaa miaka 5, miaka 6, hakuna hata dalili yoyote ya ujauzito. Tukashauriwa kwenda mahospitalini. Tukazunguka mahospitalini, lakini hatukupata msaada wowote. Baada ya hapo nikaenda kwa padri, akaniambia sasa sali na kufunga, umkabidhi Mungu changamoto zako, alafu yeye mwenyewe atakupa jibu. Akasema nimesali karibu mwezi mzima, hizi rozari hizi nimesali, matendo yote yako kichwani, lakini haikufua dafu. Nimefunga mpaka nimenyong'onyea, nimekuwa mwembamba, hakuna chochote. Baada ya hapo nikaambiwa kafanye novena ya siku 54, novena isiyoshindwa kitu. Akasema akaanza novena ile na masharti yake. Katikati ya novena, mama yake mzazi akaja akiwa serious kabisa kumshauri binti yake kwamba sasa binti yangu, suluhisho limepatikana. Suluhisho lifanya nini? Limepatikana. Mama, suluhisho gani tena hilo? Twende, kuna mtu yani yeye hashindwi kwenye masuala haya, yuko fiti. Novena yuko katikati, hajaimaliza. Mama anaambia twende kwa mtaalamu, mganga wa kienyeji. Na kwa sababu ni mama mzazi na ana sauti kubwa, yule binti akakubali. Akaenda kwa mganga. Mganga akawapa masharti ya kuzingatia. Sasa yule binti wakati anaendelea na novena, anatimiza masharti ya mganga. Anaendelea na novena, masharti ya mganga. Siku sio nyingi akapata ujauzito. Sasa hivi sasa hapo nguvu gani imetumika? Ya novena ya Yesu au ya mganga wa kienyeji? Swali hilo. Sasa nikasema ndio maana aliomba msamaha kwanza kwa watakao wa kwanza. Hapa mimi niwaulize ninyi mahujaji siku hii ya leo. Wewe ungetoa jibu gani? Hivi ni nguvu gani imetenda kazi hapo? Ya novena, ya mganga wa kienyeji? Tumsifu Yesu Kristo. Ya novena, ya mganga wa kienyeji? Mna uhakika? Mna uhakika wa kutosha? Mwenye jibu tofauti na hilo watu waambie. Ni nguvu ya Yesu, ni nguvu ya mganga? Jamani, jamani. Hivi mnafahamu kwamba wakati Mungu anatenda mambo yake na shetani pia anatenda mambo yake? Mnafahamu hilo? Mnalifahamu hilo? Kwamba wakati Mungu anawapatia watu vitu mbalimbali na shetani pia anawapatia watu vitu mbalimbali. Mnalifahamu hilo?
Au mlijui hilo? Hamlijui? Unaweza kupata pesa kwa msaada wa Mungu, si ndio? Lakini unaweza kupata pesa kwa msaada wa shetani. Haiwezekani hiyo? Si inawezekana hiyo? Kwani mtakutana na watu wanaopata pesa kwa masharti ya kishetani? Kwamba ili upate pesa uwe tajiri mkubwa ndani ya muda mfupi, unapaswa umuue mama yako mzazi. Hamjakutana na namna hiyo? Na akimuua anazipata kweli kweli. Hizo ni za Yesu, za Mungu au za shetani? Ili upate pesa, nenda ukambake mtoto wa miaka 4, we baba wa miaka 40. Kabake kasichana ka miaka 4, utapata pesa. Na anafanya hivyo na anapata pesa. Hizo za Mungu, za shetani? Shetani anamjaribu Yesu kwamba ukipiga magoti na kunisujudia mimi shetani, angalia kule, ile mali yote nakupa nusu yote inakuwa ni ya kwako. Angekubali Yesu, yeye mali ilikuwa ni ya Mungu, ya shetani? Sasa asema huyu mtu amefanya novena na akaenda kwa mganga wa kienyeji, alafu akapata ujauzito. Hizo nguvu za Mungu, za mganga wa kienyeji? Maana sasa mganga wa kienyeji shetani huyo. Lakini mbona tunaambiwa na maandiko matakatifu wa Mwenyezi Mungu hawezi kufurahishwa na mtu ambaye ana tabia kuwa vuguvugu, si moto si baridi, huku ilizi huku rozari. Nguvu ya Mungu haiendi hivyo. Ukiona umeshirikisha vitu viwili, shetani na Mungu, katika kuomba jambo fulani na ukafanikiwa hicho kitu, usikimbie kwa Mungu kusema asante, nenda kwa shetani. Kwa sababu anayekwenda kwa Mungu na sala yake inasikilizwa ni yule ambaye amejikabidhi kwa Mungu 100%. Ukichanganya ilizi na rozari, rozari haifanyi kazi hapo. Umeshaikosea heshima yake. Umekosea heshima yake. Kwani hamjui kama shetani anaweza kufanyia muujiza ukapata mimba? Hujui? Hujui? Na huyo mtoto anakuwa mtoto wa maajabu ajabu, haujui? Haya mambo Mwanza hayajafika. Yako sehemu nyingine nyingine kwa wazungu bila shaka. Waafrika hatuna haya mambo. Sasa wewe umemshirikisha shetani, wakati wewe unasema Mungu nisaidie. Maana yake umeshaonyesha kama Mungu hana nguvu. Kama angekuwa na nguvu, kwa nini uombe tena nguvu nyingine ya ziada? Ukishafanya hivyo umeshamvuruga Mwenyezi Mungu. Hashirikiani na shetani hata siku moja. Kama unamwamini Mungu, huwezi kushirikisha nguvu nyingine ya ziada. Yeye ana nguvu, hahitaji nguvu nyingine ya ziada. Kwa hiyo ninyi wale ambao mmechanganya nguvu mbili, Mungu na shetani, usijihesabu kwa upande wa Mungu, usijihesabu kabisa. Usijihesabu kabisa. Mungu anasema mtu wa namna hiyo, jambo lolote analolifanya kwake ni machukizo. Anasema Mwenyezi Mungu, mtu mwovu, jambo lolote analolifanya, hata kama ni sala anasali, hiyo sala inakuwa ni machukizo mbele za Mungu. Sisi tulio wengi tunapokutana na changamoto tunaanza kukimbilia kwa waganga wa kienyeji. Ndio matokeo yake unabatiza watoto kanisani, unaanza sasa kuwamwagia, kabla ya kuwamwagia maji kwa kuwabatiza, unaanza kwanza kule kuwapaka mafuta. Kuna yale mafuta ya katekumeni tunawapaka hapa kwenye kifua hapa. Tunawaambia wazazi, fungua hapo kifua hapo tumpake mafuta ya katekumeni. Mzazi anakuwa mbishi, anakuwa hapana tu mpake tu hata shingoni hapa inatosha. Kwani kuna nini? Mpake tu shingoni inatosha baba, inatosha tu. Unafungua. Unaona kitu cha ajabu, umemfunga kitu cha ajabu, amekafunga hapo. Sasa na hiki nacho ni kitu gani? Iko tuliambiwa kwamba tunampima kama ananenepa au anenepi. Tunafunga hapa ndio. Sasa ubatizo na hizo tuna nguvu za mganga, tuamini kipi sasa? Lakini kwa taarifa yenu kwamba Wakristo walio wengi siku hizi wanakwenda kutafuta nguvu za kishetani. Kwa hiyo wanaita waganga wa kienyeji katika mambo mengi ya maisha. Ameugua, ameuguza, kimbia kwa mganga wa kienyeji. Akifika kule masharti anayopewa ni ya kishetani kabisa. Sasa wale watu tuliowakuta, tulikuwa tunaendesha gari, tena tulikuwa na sisi paroko si wa wapi, si Nyakato si wapi. Tunakwenda sehemu mchana kweupe jua linawaka. Watu wamepanda kwenye mti huko pembeni ya barabara kabisa. Mti una kama mapango hivi, unaweza ukapanda ukakaa katikati. Wamepanda watu kwenye mti kama watatu wanne.
Alafu wamevua nguo zao zote, watu wazima wa baba. Mmoja anawapatia ndoo ya maji, anamwagia pale, anajimwagia, alafu anashuka, anapanda mwingine, anajimwagia maji, anashuka. Wanajifutafuta hapo, watu wanaona kabisa hana nguo yoyote kama alivyozaliwa. Sasa hao namna gani? Kuja kufuatia kuuliza ni masharti walipewa na mganga ili waweze kupata vyeo. Wanatakiwa wafanye hicho kitu, wakaoge hadharani barabarani kweupe mchana, watu wakiwa wanashuhudia. Sasa jiulize hivi, kwa mfano sasa ni wewe unakuta sasa baba yako mzazi ndio anafanya hicho kitu, utajisikiaje? Utaendelea kumtazama au utageuza shingo? Lakini leo hii tena, kama wakati huu tunazungumzia habari za uchaguzi, ndio waganga sasa ndio soko limekolea sasa hivi, soko la waganga wa kienyeji. Anasema sasa ndio muda mwafaka. Wale watu ambao unaona sasa kwenye TV unawaangalia kwa television wamevaa suti na tai, wako smart, ni waheshimiwa, unakuta wamekaa chini kwa mganga wa kienyeji, hata darasa la kwanza hajakanyaga. Anaanza kuambia sasa, wewe utapata ubunge, wewe utapata uwaziri. Na wakati huyo mganga mwenyewe anautamani ubunge hajaupata. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi baba mizima inaketi. Baada ya purukushani ubunge linaukosa, uwaziri linaukosa, ninaishia kuwa na msongo wa mawazo kwamba mganga alinidanganya. Hakudanganya, ujidanganya mwenyewe. Leo hii tuwadanganye, changamoto nyingi za maisha zinakuwa ngumu kwetu na tunashindwa kabisa, tunaanguka kwa sababu hatuzitatui kwa njia ya imani. Tunatatua kwa njia ambazo hazimpendezi Mungu. Hiyo ndio shida ilipoingia hapo tu. Tunapambana na changamoto za maisha kwa njia tofauti na zinazompendeza Mwenyezi Mungu. Tunamweka Mungu pembeni, tunatafuta nguvu ya ziada, tukidhani kwamba kuna nguvu iliyo juu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anakwambia hivi, yeye kazi yake kubwa ni kumshusha yule ambaye amejikweza, kumshusha chini na kumpandisha aliyekuwa mnyenyekevu, anamkweza, anamweka juu. Ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Ukijiona wewe mbabe na mganga wako wa kienyeji wa babe mnaweza kila kitu, Mungu atakuporomosha chini mpaka ifikie hatua akili zije kichwani kwamba hapa nimebuki, hapa nimebuki. Atakuletea maporomoko ya mawimbi mpaka mwenyewe utakiri kwamba hapa nimebuki. Hata ukiwa katika ubabe wa namna gani, una pesa nyingi, una vyeo vikubwa, unaamuru watu piga huyu anapigwa, ua huyu anauawa, atakushusha tu Mwenyezi Mungu. Na ubabe wako mkubwa, si ulikuwa ni amiri jeshi mkuu, anaweza kukushusha ukawa kama katoto kachanga. Pale ambapo anakugusa tu kwenye afya ya mwili wako, anagusa kwenye afya ya mwili wako, unapata ugonjwa, unakwenda kulazwa, unatundikiwa madripu, hata kumeza uji huwezi. Tunakunywesha kwa kijiko sisi, kunywa basi, vinatoka hapa vinapitia huko, kunywa huyu. Wakati juzi kwa anatoa amri, piga huyu anapigwa, ua huyu anauliwa, chinja huyu anauliwa, anachinjwa, teka huyu wanamteka. Na ubabe wako wote Mungu atakushusha, ipo siku tu atakushusha, maana ndiyo kazi yake. Wanyenyekevu atawakweza, waliojikweza atawashusha, waonekane kama hawana kitu katika maisha yao. Sisi tunahangaika sana na maisha yetu, tunahangaika sana. Pambana, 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 tunapambana. Mungu tumemweka kando hapo, tunapambana, anatuzumu tu anatuonea na huruma. Kama ni magonjwa yalikuwepo, yapo na yataendelea kuwepo. Kama ni matatizo ya maisha yalikuwepo, yapo, yataendelea kuwepo. Lakini kwa nini yapo? Ndio swali la msingi. Ni kupima imani yetu kwa Mungu. Ukimweka Mungu kando, maana yake huna imani kwa Mungu, yatakukuta mambo mabaya. Yatakukuta mambo mabaya. Mimi nilikwenda kutoa huduma kwa wagonjwa hospitali, nikakuta kuna mama mmoja alikuwa na shida ya kansa, tena imekwisha fika hatua kubwa kabisa, hatua mbaya. Na ameshamueleza daktari ya kumficha kwamba una siku kadhaa tu za kuendelea kuishi, baada ya hapo basi lolote linaweza likatokea. Tumekwenda pale, wanaomtizama yule mama wanaongea naye wakiwa wanatoa machozi, wanalia. Sasa yeye anaongea akiwa na tabasamu. Mimi nikafika pale kidogo nikachanganyikiwa, yupi mgonjwa katika hawa? Hao wanaolia au huyu anayetabasamu? Maana wanaomtazama ni mgonjwa, yeye anaongea, karibu baba, karibu. Anasema Unaendeleaje? Mungu anasaidia, naendelea vizuri, Mungu anasaidia. Wanaomtazama wanaposikia mazungumzo yake ndio wanazidi kuongeza kilio na machozi. Na nawashangaa kwamba hao namna gani? Nikagundua kwamba yule mama na ugonjwa wake alikabidhi mambo yote kwa Mwenyezi Mungu, kwamba hili limenikuta, Mungu ameliruhusu, na kwa sababu ameliruhusu amefanya makusudi yake mwenyewe, na kwa sababu makusudi yake amekwisha kutuambia kwamba siku zote anatuwazia mambo yaliyo mema. Mimi sioni ni jambo jema alioniandalia Mungu, lakini yeye anajua jambo jema alioniandalia. Kwa nini nisikitike? Kwa nini niumie? Ameruhusu nipate kansa nife. Nisingepata kansa nisingekufa. Nani anaishi duniani milele? Unaweza ukafa kwa kugongwa na bodaboda, kugongwa na gari, kwa kuzuguliwa na mamba si ziwani, kwa kuanguka si wapi. Unaweza ukafa kwa kuwa umelala kitandani tu, hajakupiga mtu wala huumwi. Watu wanaamka tu, bwana, mbona hatokei huyu? Kumbe ameshamaliza usingizi, umekuwa mrefu, akaunganisha moja kwa moja. Sasa kila mmoja na staili yake. Sasa kama leo hii Mungu angetuuliza, haya ndugu zangu, basi sasa wewe chagua basi. Chagua staili ambayo ungependa ufe uondoke dunia hii. Sijui nani angechagua staili ya kuondoka kwa ajali, lakini kila mmoja angesema Mungu, mimi natamani nife tu nikiwa usingizini nipitilize moja kwa moja. Lakini mambo ya kusema hapana, yani tu nipitilize moja kwa moja. Lakini ni kwamba tunahangaika sana kwa sababu hatuoni mambo mema ambayo Mungu ametuandalia. Tunaishia tu kuona changamoto na magumu tulionayo. Na kila wakati unapokutana na changamoto unadhani kwamba ni wewe peke yako ndio una changamoto. Kumbe ni watu wote wana changamoto. Mtume Petro anasema kwamba nyie mnapokutana na changamoto hizi muwe makini, mjue kwamba sio ninyi tu peke yenu, bali watu wote popote duniani wanakutana na magumu kama hayo hayo. Waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya 5 aya 8 na 9 anasema hivyo kwamba watu wote duniani wanakutana na changamoto hizo hizo kama mlizonazo ninyi. Unapokutana na shida nafikiri ni wewe peke yako tu ndio unakutana na shida hiyo, wengine hawana shida hizo. Kila mmoja ana shida yake. Kila mmoja ana shida yake. Usidhani kwamba uko peke yako kwenye shida hiyo. Kila mmoja ana kwake. Na kama tungekuwa inawezekana, kama ingekuwa inawezekana, mimi nasoma pale Chuo Kikuu Sauti, kuna mwalimu mmoja juzi akatoa tangazo. Ni mwalimu tu, ana PhD, ni doctor. Akatoa tangazo likatoka kwa ofisi maalum kwamba ndugu zangu wanachuo na wote familia nzima ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino hapa Mwanza, kuna ndugu yetu mwalimu fulani ana changamoto kubwa ya afya. Amekwenda hospitali ya Muhimbili, wakamwandikia rufaa ya kwenda India. Na gharama ya matibabu peke yake, achilia mbali nauli yake, chakula na mtu atakayemsindikiza, matibabu yake tu yeye kama yeye yanagharimu pesa za Kitanzania milioni 35. Kwa hivyo sasa tufanye mchango tuweze kumchangia. Akasema ala, huyu mwalimu ana shida kubwa namna hii. Sema ndio. Sasa ndipo hapo mmoja wetu katika kutafakari hilo akasema, jamani, mimi leo hii nakwenda kumwomba Mungu msamaha. Sema kwa nini? Sasa mimi nilikuwa na changamoto ndogo tu, sijamalizia kulipa ada yangu. Shilingi ngapi? Nilikuwa nadaiwa shilingi 650,000. 650,000. Na mimi ni mwalimu, ni mtumishi wa serikali, ni mshahara wangu, lakini 650,000 nimekosa kwa sababu ya changamoto za kifamilia. Nilipokosa hiyo pesa 650,000, nilikata tamaa kiasi kwamba nikaanza kunung'unika. Katika manung'uniko hayo, siku moja akakutana na huyo mtu ambaye sasa anatafuta pesa kwenda kutibiwa huko mbali. Alipokutana naye, huyo bwana ana huzuni, amekosa 650,000. Na yule mwalimu naye anajua kabisa kama anatakiwa nitafute milioni 35 nikatibiwe India. Sasa huyo mwalimu anamuona yule kijana ana huzuni. Sasa vipi rafiki yangu, mbona leo na huzuni sio kawaida yako? Akasema mwalimu, yaani daktari, na hali mbaya sana. Yaani naona kama dunia yote haina maana, hata hamu ya kula sina. Kwani nini? Sijalipa ada. Na bado kidogo tunaanza mitihani na siwezi kufanya mtihani sijakamilisha ada. Yule mwalimu akamtazama akacheka. Sasa mwalimu, mbona unanicheka? Akasema, wewe kijana, kama ingekuwa inawezekana tubadilishane matatizo yetu. Mimi la kwangu nikupe wewe, alafu wewe uchukue la kwangu.
Ningemshukuru Mungu. Ningemshukuru Mungu. Tubadilishane. Mimi ambaye niko naumiza kichwa na shida kubwa ya afya, mamilioni ya pesa yanahitajika, sijui nayapataje. Wewe ni mwalimu na mshahara kila mwisho wa mwezi, umekosa shilingi 600,000 manusu ambazo unaweza kuipata kwa namna yoyote muda wowote, lakini umekata tamaa. Sasa mimi ninafanyaje sasa? Kama wewe unakata tamaa, mimi nifanyeje? Sasa hebu fikiria wewe kinachokusumbua, kila mmoja afikirie kinachomsumbua sana, kinachomkosesha amani katika maisha yake ni kitu gani? Kila mmoja afikirie. Je, ni wewe na mume wako, wewe na mke wako, nyumbani mambo yamekuwa magumu, hamuelewani? Baba anarudi nyumbani hamsemezani, mama ukimsalimia baba akujibu, baba akisalimia mama anampa jibu isiyoeleweka. Je, changamoto hizo za ndoa zimefikia hatua unatembea barabarani unaongea mwenyewe, huna amani, hata hamu ya kula chakula huna? Kila mmoja afikirie. Je, ni watoto ambao unatamani sana wapige hatua, lakini kila ukipambana wanaishia katikati, hawafiki mbali. Wengine badala ya kuwa watu wa maana wameishia kuwa wavuta bangi na walevi wa pombe na ni vibaka huko mtaani. Kila mmoja na la kwake. Je, ni changamoto ya afya inakukumba wewe mwenyewe au mwenzako wa ndoa au mama yako mzazi au baba yako au ndugu yako? Kila mmoja na la kwake. Kila mmoja na kwake. Lakini fikiria hilo unaolibeba wewe. Hebu muombe Mungu akupatie maono uone yanayowakuta na wengine pia. Maana unapokutana na watu barabarani wanatembea ukadhani kwamba wao wako salama sana, hawana changamoto, unakosea. Unakosea. Ni busara tu watu wanatumia kwamba hatutaki kuonesha kila mtu matatizo tulionayo. Maana sio vizuri kuonesha kila mtu matatizo ulionayo, sio vizuri. Ndio maana hata nyinyi kwenye maisha ya familia siku hizi tunakaa tunakosa busara tofauti sana na miaka ya zamani ya wazee wetu. Na inafika hatua tunaanza kuuliza, hivi wazee wetu wenyewe walikuwa wakosani, walikuwa wavurugani katika maisha, mbona hatukushuhudia hata siku moja wakilumbana mbele yetu, wakigombana, kutupiana maneno, mpaka tunakuwa watu wazima hatujaona kitu hicho? Hivi wenyewe walikuwa wakosani? Hapana, walikuwa wanapishana tu, walikuwa wanakosana tu vizuri, lakini busara walikuwa nayo. Baba na mama wamevurugana, hawaelewani, wanatumia busara. Sasa hebu twende tukayamalize huko chumbani huko, hao watoto wasishuhudie kinachoendelea. Baba na mama wanaingia chumbani, baba anaanza maswali, wewe mama fulani, mbona hiki umefanya? Sasa unajua na nini? Kofi. Utafanya, anavuta sikio. Mama akifungua mdomo kulia, sasa wewe shut up, kimya, wasisikie watoto huko. Wewe kwa nini umefanya hiki? Oh, wewe kofi. Ah, kimya, funga mdomo huo, wasisikie. Lakini leo hii tofauti. Malumbano yote mbele ya watoto hapo, na show yote inaonekana hapo. Mama na baba wanalumbana hapo mbele. Wewe nini? Wewe mama anafunga kitenge hapa, zinaanza ngumi hapo. Wao watoto wanaangalia, wasema leo tumeona movie live wazi wazi. Lakini pamoja na hayo, hata wanaozichapa mbele ya watoto wao bado na wasifu kitu kimoja. Wanapokuwa wanazichapa wewe, wakisikia mlango pa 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 hodi, yeye wana switch off wote mara moja. Kama hamna kinachoendelea. Mama anajifunga vizuri. Karibu, karibu. Wazee, mnaendeleaje? Ah, salama kabisa, Mungu anasaidia. Ukiondoka tu zinaanza tena. Ngumi wa wa wa. Hawataki kuonesha matatizo ya ndani, hawataki kuyaonesha. Na wakati mwingine anaweza kuwa anatembea barabarani vizuri tu, lakini wazee wakirudi nyumbani hakuna salamu. Wakati mwingine si vizuri kumuonesha kila mtu matatizo ulionayo, si vizuri. Yaani wewe changamoto yako unaitangaza kwa kila mtu. Hiyo sio busara. Sio busara. Lakini nasema kama ingekuwa inawezekana Mungu akufunulie kwamba kila mmoja ana changamoto gani kwenye maisha, kila mmoja. Akisha kufunulia utasema hakika kumbe mimi sina shida. Sina changamoto mimi. Kwa sababu wakati wewe unalalamika huna hela kununua kiatu cha kuvaa kwenye miguu yako, kuna mwingine hata huo mguu wa kuvaa kiatu hana. Sio, unanielewa? Wakati wewe unalalamika kwamba watoto wangu wameshakuwa wezi, wanakunywa pombe, mwingine hata mtoto hana. Wamezunguka hata mimba ya kubahatisha hana, amekosa. Anatamani hata ile jambazi naliomba hivyo hivyo nitalinyosha nyosha, hata likitupa gerezani litarudi tu, lakini hiyo na mtoto walau na mtoto inaeleweka. Kila mmoja ana changamoto zake na kila mmoja ana kwake kwa uzito wake.
Wewe ulionayo isiyo sababu ya kumtukana Mungu hata kidogo, isiyo sababu ya kumkufuru Mungu. Na usimwangalie mtu mwingine ukasema afadhali yeye. Kila mmoja anapewa la kwake. Badala yake tunaalikwa kumuona Mungu zaidi katika matatizo yetu, kumuona Mungu zaidi katika changamoto zetu. Ikifika hatua hiyo unamuona Mungu katika magumu, ujue umekwisha fika hatua ya ukomavu mkubwa sana katika imani yako, kwamba shetani hawezi kukuyumbisha katika jambo lolote katika maisha yako. Utabaki imara katika imani yako. Yaje magumu, yaje mawimbi, wewe utabaki imara, kwa sababu najua kwamba hili nitapita pamoja na Mwenyezi Mungu na nitavuka salama. Tumwombe sana Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, sisi ambao ni mahujaji, tunapokuja kwa ajili ya zoezi hili la kuhiji, tusisahau kumwomba Mungu atujaze nguvu katika imani yetu, na nguvu hii itupelekee kwamba katika changamoto yoyote tunayopitia, tujue kwamba hatuko peke yetu, tuko na Mungu pamoja nasi. Na ndio maana hata ukipitia katika magumu namna gani, Mwenyezi Mungu anasema hawezi kukuacha peke yako, atapambana pamoja na wewe. Unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yeye yuko pamoja nawe. Hutaogopa mabaya, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Anasema hivyo katika Zaburi ya 23 aya ya 4. Hata ninapopita katika magumu na bonde la uvuli wa mauti, siwezi kuogopa jambo lolote, kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Tumwombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie kwamba tunapopambana na changamoto tupambane pamoja na yeye, kwa sababu anasema kwamba wale wanaomtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hawezi kutikisika kamwe. Anatuambia katika Zaburi ya 125 aya ya kwanza. Hata ukutana na magumu namna gani, shetani hawezi kukuyumbisha. Utakuwa sawasawa na mlima Sayuni, hawezi kutikisika. Atakupiga kwa kombora hili, wewe uko imara mpaka utafika mwisho, umevipiga vita vilivyo vizuri. Ndugu zangu, sisi ambao tumejikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu, tumuombe sana sana Mwenyezi Mungu siku zote tuwe pamoja naye, tusimwache kando hata dakika moja, tukijua kwamba yeye ndiye anayetuwezesha kupambana na changamoto zote, na yeye anajua mwisho wa changamoto hizo ni lini, na mwisho wake atatupatia tuzo, kwa sababu tumeshinda mitihani hiyo na tumeonyesha ukomavu katika imani yetu. Na ndio maana huwa napenda sana pale ninaposikia wanakwaya wakiimba nyimbo ambazo zinatukumbusha habari hizo. Kwa mfano, wanakwaya wakati mwingine wanatuimbia wimbo unaosema kwamba jenga urafiki na Mwokozi Yesu, si ndio? Jenga urafiki na Mwokozi Yesu. Mara nyingi tunaimba wimbo huo katika wakati wa kukomunika, lakini ukitafakari kwa kina maneno yale, utakuwa kwamba unatembea na yeye katika nyakati zote, katika magumu, katika furaha, na yeye ndiye anayekuwezesha katika hayo. Kama wanakwaya wasingejali, wangetuimbia hata kabeti kamoja au tuwili cha wimbo huo. Bila shaka ni wimbo mnaofahamu. Jenga urafiki.
Mwenyezi Mungu ambaye ametueleza wazi ya kwamba katika maisha haya lazima tukutane na magumu na changamoto mbalimbali. Lakini Yesu anatuambia kwamba sisi ambao tumeelemewa na mizigo tuende kwake, atatusaidia na mizigo yetu. Tumwombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie daima tuwe na imani thabiti katika magumu hayo, na tumuone zaidi Mwenyezi Mungu katika magumu yetu zaidi kuliko katika furaha zetu. Na Mwenyezi Mungu atatutia nguvu tunapokutana na magumu hayo na kuvuka salama mpaka dakika ile ya mwisho tutakapokamilisha safari yetu ya hapa duniani. Na baada ya hapo tutapata tuzo katika ufalme wake wa mbinguni. Maana hakuna sherehe ya ufufuko ya Pasaka pasipo kupitia maumivu na mateso katika Ijumaa Kuu. Tumwombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe imara katika imani yetu, hasa tunapokutana magumu, na tuyakabidhi mikononi mwake aweze kuyashughulikia yeye mwenyewe kadiri ya mapenzi yake. Tumsifu Yesu Kristo.